Want to see the system up to where you are bundled.
Katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi, kamati ya afya katika bunge la kitaifa ilitaka majibu kuhusiana na mfumo mpya wa afya kwa jamii uliochukua nafasi ya mfumo wa NHIF.
You, as NHIF, is wondering what happens.
Ikiongozwa na mwenyekiti wake Daktari Robert Pukose, kamati hiyo iliambiwa kwamba mfumo wa sasa unakubali tu usajili wa Wakenya walio na simu za kisasa, yani smartphones. Hii ina maana kwamba Mkenya ambaye hana simu hiyo hawezi kusajiliwa na SHA, ila maafisa wake wanasema kuna mbinu mbadala na mfumo huo utafanyiwa marekebisho kukubali simu zote. Hata hivyo, hospitali ya Moi inasema kwa sasa inaendelea kutoa huduma kwa watu wote na hakuna aliyerudishwa kwa kukosa kusajiliwa na mamlaka ya afya ya SHA.
Not many Kenyans have smartphones. So how do we able to enroll them? Because in the current SHA, we think that everybody, I do not think, but everybody should be able to be entered into the SHA system.
Baada ya kuzunguka idara tofauti za MTRH, Pukose na wenzake walielezea kuridhishwa na utoaji huduma katika kituo hiki.
We've done a tour and we are impressed with the services that wananchi are being offered, despite little challenges, especially when it comes to transition of from NHIF to SHA.
Katika wiki kadhaa zilizopita kumekuwa na madai ya ukosefu wa huduma bora katika hospitali hiyo ya rufaa, huku ikidaiwa baadhi ya vitengo vimefungwa kama kile cha kushughulikia matatizo ya figo. Pukose amekana madai hayo.
My point of view as a doctor, what it tells you is that the services in that facility are good. And so far we've not encountered any patient complaining that have been turned away, have been sent to purchase medicine or do that.
We've kept asking, you say you've been sent away, you say you've been sent to go and buy drugs, bring the prescription. None of those people are able to come forward and present a current prescription.
Mwezi Juni mwaka huu, mkaguzi mkuu wa mahesabu serikalini Nancy Gathungu alionya kwamba hospitali hiyo inakabiliwa na tishio la kukumbwa na matatizo makubwa ya kifedha kutokana na hasara ya madeni. Timothy Simwa, Runinga K24, saa 1.